Kishasema hatima ni kusudi la mtu lililomleta duniani. Na siku zote napenda kusema shetani huwa apambani na mtu, bali anapambana na hatima ambayo ni kusudi. Kwa mtu haogopi shetani chochote, bali anaogopa hatima ya mtu, kusudi la kwake. Ndiyo maana asiyekuwa tayari kutembea kwenye hatima uwaga hapigani vita, kwa sababu hayupo kwenye njia ambayo inapingwa. Yeyote aliyeingia kwenye njia inayopingwa ana vita. Mahali popote unapopita kwenye njia ambayo inazuilika usipite, jua unaingia kupigana vita ili uweze kustawi kwenye ile njia au ufanikiwe, kwa sababu yeye atakuzuia. Ukipita kwenye hii njia utafanikisha jambo lako. Wewe unapambana nipite kwenye hii njia nifanikishe jambo langu, yeye anakupiga vita ili usifanikishe jambo, wewe unapigana vita ili ufanikishe jambo. Kwa yeyote aliye katika njia inayofanikisha jambo uwaga na vita. Hakuna kinachoogopesha ufalme wa giza kwa mwanadamu zaidi ya yule ambaye yupo kwenye hatima. Usishangae mtu asipopitia vita na yupo kanisani. Sio shida mtu kupitia au sio shida kuto kupitia vita na yupo kwenye nyumba za ibada, sio shida. Ila shida iko hivi, kwa nini haupitii vita kama we unaenda kwenye kusudi? Na wakati shetani amekuja kupinga watu wasitimize kusudi. Kinachomwogopesha shetani kwa ni kusudi. Hakuna chochote anachokiogopa kama kusudi. Alichokuwa anapingwa Yesu Kristo asikitimize ni kusudi. Kuinuka kwa vitu vingi, kusudi lake ni kuwaokoa wanadamu kufa msalabani. Alimtumia mpaka Petro mwanafunzi wake ya kwamba wewe hautakufa. Nini inapambanwa kusudi? Anamwambia toka nyuma yangu ewe shetani, kwa sababu unanizuilia kwenye njia yangu. Umetumika kunizuilia kwenye njia yangu. Mwili wa Petro ulitumika ili Yesu asilitimize kusudi. Anajaribu kumuonyesha tawala za ulimwengu kuwa Mungu, naye anasema Mungu amenipa nimpe yeyote nitakaye. Nini? Kumzuilia kwenye kusudi. Kwa kuna mafanikio yanaweza yakaja, kumbe yanazuia kusudi. Kuna hela inaweza ikaja, kumbe inazuia kusudi. Kuna watu wanaweza kainuka ambao wanaonekana kama wanakufanikisha, kumbe jambo lao ni kuzuia kusudi. Mahali popote anapotembea mtu ndani ya kusudi, huwaga panamwangusha kwa haraka, kwa sababu wengi wamesimama kwa ajili ya kumpinga, ambao hawaonekani katika ulimwengu wa mwili, bali wapo katika ulimwengu wa roho. Lakini wanawatumia hawa walio katika mwili ili kwa sababu yeye yupo mwilini, kwa lazima mili itumike kumzuia wa mwilini, na roho kazi yake kumzuilia wa rohoni. Mungu anasema Mungu anatenda jambo lazima tende kwa watumishi, kwa sababu wapo katika mwili. Mwenye shida amevaa mwili, lazima Mungu atafute mtu mtakatifu aliye na mwili ili amfanikishe moja kulitimiza kusudi la mbingu kwa wenye mwili. Pasipo na mwili hakuna kutimia kitu kwa wenye mwili. Ili mwenye mwili akipate kitu lazima tokee mwenye mwili. Hawajanielewa. Mungu anaweza akafanya mambo mengi, lakini hafanyi pasipo mwenye mwili. Alitoa chakula, lakini bado alikuwepo Musa kiwakilishi mwenye mwili. Maelfu wamekula chakula, lakini kwa nguvu ya mwenye mwili mmoja ambaye ni Musa, ambaye Mungu alikusudia kukaa ndani yake na kuwaonyesha wanadamu kwamba mimi Mungu nipo na naishi. Kuzaliwa kwa Musa kulikuwa ni kuwaokoa wana Israeli. Lakini angalia, kuanzia kuzaliwa kwake mpaka siku anapopata hicho cheo hakulikuwa hakuna maisha mazuri kwa Musa. Hivi kwenda kukaa kwa baba mkwe kuna maisha mazuri? Eti Mariam kakako kasikia anakaa kwa baba mkwe, anachunga ng'ombe zake. Wewe sikiaje? Mtaani watasemaje? Mama P, itakuwa njema umesikia mpunga Michael Mpunga anakaa kwa wakwe, anachunga ng'ombe za baba mkwe, anafanya kitu cha baba mkwe. Unajisikiaje ndani yako?
Ameolewa, si ndio? Maana tayari ni ziaka. Kwa hakuwa kwenye raha mpaka siku ambao ufalme anaupata kwa Mungu kwa Farao. Na angalia, anafika kwa Farao anabeba lawama za alioenda kuwaokoa, ya kwamba ulikuja ili tuteseke. Amen.
Amen.
Hawahesabii ule mwanzo wa Musa aliyeua mtu kwa ajili yao. Unapoilinda hatima, lazima ujue nitailindaje hatima. Lazima ujue ni kitu gani kitanisababishia niondokane na hatima. Hata kama ni hatima ya ndoa, ni hatima ya biashara, ni hatima ya kitu chochote ambacho na kiplani, ujue nitakilindaje. Cha kwanza, kwa mwanamke ogopa sana kusikia kwenye chochote. Amen.
Amen.
Ila kwa mwanamke mwanaume aogope sana kuona. Yaani mwanaume ogopa kuona, mwanamke ogopa kusikia. Ukisoma kitabu cha Mwanzo 2 inakwambia hivi, Mungu akakiumba akatoa kila mti wenye kutamanika kwa aina yake, wenye kutamanika kwa macho kwa aina yake. Kwa Adam aliumbiwa vitu vya kutamanika kwa macho ili avitamani. Amen.
Amen.
Na hivyo vitu hakuviumba kabla Adamu hajamfinyanga kupitia kwenye mavumbi. Wakati Adamu ameshatokea, achana na Mwanzo 1:1, Mwanzo 1:2 ukisoma kuanzia mstari wa 5. Baada ya kufinyanga akamua kafinyanga mavumbi ya ardhi, alipomuinua Adamu akawepo, akaitengeneza bustani ya Eden, akakiumba kila kitu chenye kutamanika kwa macho. Kwa kila alichokiona Adamu alikitamani. Amen.
Amen.
Hata siku ameumbwa Hawa kwa sababu macho yake yakiona na kazi ya tamani kutaka kiwe chake. Akasema huyu ni nyama katika nyama zangu, naye ni mwanamke. Maanake alimtamani kuwa awe upande wake. Ndio kazi ya macho ya mwanamke. Lakini Hawa alipoumbwa akaanza kuelezwa. Hakufikia kuona kutamani, alifikia kuelezwa kwa sababu tayari kulikuwa na mwalimu ambaye vyote ameshavipa majina, vyote ameshavitamani na vijua vikoje. Kama ni kula matunda ameshaonja tunda, kila tunda, embe likoje, si parachichi lipoje, chungwa lipoje. Kwa Hawa kazi yake ilikuwa ni kuelezwa. Alipoelezwa akaviweka kichwani, ndio maana shetani akaenda tena kumuelezea. Ndio maana mpaka leo hii mwanamke anapozidi kusikia ndipo anapozidi kupenda. Maneno mengi ya furaha yeye ndo anayomteka na kuzamisha akili. Ndio maana aliye katika ndoa anakuwa na mashosti wengi watakaompasha habari namna gani aishi na mume wake, ndipo anapovurugia ndoa. Usifikiri kama unapata mafundisho mengi ya ndoa kwa huyu unakuwa unatengeneza. No, unavunja. Juzi nikawa naongea na dada moja nikamwambia, mama yako mzazi, mama yako mlezi unayekaa naye, mtu yeyote akikushauri kuhusu mume wako usimsikilize. Mume wako jisikilize wewe na mume wako. Yaani wewe msome mume wako, kwa sababu hakuna anayemjua mume wako zaidi ya wewe uliye naye. Nikamwambia, nikamuuliza, kuna siku ulimfundisha mama yako mzazi baba yako yupoje akichukia? Akaniambia hapana. Ila mama alikupa mbinu za kumwingia babu muombaje pesa na wakati gani, na sasa hivi amechukia, sasa hivi hajachukia. Alikuwa anamjua kama ndio, akamwambia ndivyo utakavyoeleza wazazi wako kwa mume wako yupoje. Wakija kukuletea habari, yale maneno utasikia, utakuwa unapuuza, ila ndani kukiwa na chokochoko, watakapokuwa wengi wanaokufundisha utaanza kuchukua moja moja, ndio unapoingiza virusi. Kwa nini? Unaposikia mwanamke ndipo unapoharibu hatima ya jambo lako. Unapokuwa sehemu nyingi unasikiliza mashauri mengi yanapita, ndipo unapoharibu hatima ya jambo lako. Ukiona na jambo hata la imani, ukiona umeshirikisha watu watano ndani ya mwezi mmoja, umeharibu hatima ya jambo lako. Hata kama utapokuwa mtumishi mkubwa, wengine watakwambia hapana, huo sio utumishi, ili sio la Mungu, hiki si sawa. Watakuwepo ambao ukikaa, mbona kama kweli, kwa sababu liruhusu usikilize.
Ni maana cha kwanza nasemaga tusisikili, yani kwa makini kusikia neno linatoka wapi, lina maana gani. Ukiwa na uwezo wa kuchambua, jiepushe na maneno. Huyu shahidi, mimi sio mtu wa kusikiliza kwa haraka neno kutoka kwa mtu ambaye simwamini. Sasa hivi ulimwengu umeendelea, wanawake wana ujuzi na elimu na maarifa kama wanaume. Anaweza akakufundisha jambo unajikuta mwenyewe unapitia tabu, akatokea mtu akakushauri, ukajikuta sikio limekuponza. Ndio maana Mungu akaja kusema kuweni wepesi wa kusikia. Kusikia unasikia, anaposema usiongee, maanake liishie ndani. Lakini bado sio rahisi. Unasema hori aketie vibarazani kwa wenye mizaa, kwa sababu utakapotoa habari yako, mimi mwenzenu nimeokoka, lakini hivi okoka, sema hey, hey, umeamua kwenda kanisani kwa manabii, ah, umepoteza muda tayari. Na kutengenezea hofu. Ukianza kupima atakupa vigezo alivyokutana navyo, ukiangalia mbona kwa alama kivipo, kumbe sawa vinaendana, lakini si sawa. Okay, vigezo kama alivyokupa na alivyokutana navyo ni kama vinaendana, alivyokutana nayo yeye kule na huku kuliko wewe, lakini inawezekana ukiendelea si sawa hivi vigezo, lakini kwa sababu inatafutwa hatima hautakwepa. Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nanielewa?
Amina.
Cha kwanza, cha pili, cha tatu, egopa sana kujikweza. Na 10. Hujawahi soma? Kasoma. Yesu aliongea neno gumu sana. Wanasema hivi, Yesu alipowatuma wanafunzi wake 70, sio wale 12. Yesu alikuwa na wanafunzi zaidi ya hapo. Kuna siku niliwahi semaga hapa, walikuwa zaidi ya 100 eh. Watu 70 akawatuma wakahubiri Injili, akawagawa wawili wawili kwa makundi 30 na ngapi hapo mama? 35. Aliyagawa waende kwenye vijiji wakahubiri Injili, akawapa amri. Wametoka kule wanasimulia kwamba mpaka pepo zimetutii. Yeye alitulia, naona akapiga hesabu, asema hivi vichwa vina akili. Nilikuwa nasoma sikuelewa, wamemhadisia hayo, akasema nimemwona shetani akianguka kama umeme kutoka mbinguni. Nikajua labda kwa mamlaka walioyatumia wao, lakini hivyo tulia, nikasema a, Yesu alitazama kwamba hawa wamekuwa wamejiinua kwa sifa ya kujinua. Nilimuona shetani akianguka kama umeme kwa sifa yenu ya kwamba pepo zimetutii. Inawezekana kati watu 70 wameenda kuuponya, kutoa pepo, kutakasa wenye ukoma, wamekuja. Maanake kila mmoja akawa anampa Yesu shuhuda wake, zile shuhuda za kwamba hakika huwe ni kiboko. Yaani mimi niponyosha mkono hivi, kina mama pia nani wote wakadondoka chini. Sio ndio mwanadamu anaposimulia akifika kwa bosi wake. Asema nikatembea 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 nikamwaga maji, watu wote akaanguka. Asema nikamwona shetani anaanguka kutoka mbinguni kama umeme. Pale ni pagumu kuelewa. Kwa nini Yesu aseme inaona na story? Na wapi? Unaweza kuelewa hiyo swali. Kwa nini alitamka ile neno kwamba nilimwona shetani akianguka kama umeme? Wakati huo anashuhudiwa shuhuda za aliyowatuma. Hajivunii kwamba nimelea watoto, anawaambia pana, kilichomponza shetani ni sifa na kujinua, akaondokana na kusudi. Sasa angalieni, furahini majina yenu yakiandikwa mbinguni, sio hizi kutoa pepo, kwa sababu namna hii kulimfanya shetani akajiinua.
Amina.
Furahini majina yenu yakiandika, msifurahi kwa sababu pepo. Kwa nini asijivunia kwamba nimelea watoto, nimekaa nao kwa miaka 3, wana uwezo wa kutoa pepo? Watu 70 sio kitu kidogo, akafanya huduma. Maanake kanisa zima lina uwezo kwa kizazi, tuseme kanisa zima wana uwezo wa kufanya injili kubwa. Lakini yeye akaangalia akaona sifa zitawaponza, wataondoka kwenye kusudi hawa. Kwa nini? Kwa sifa hii ya kujisifia ya kwamba mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya hiki, mimi nimefanya hiki, ndicho kilichomwangusha shetani. Sifa yote alikuwa analinda hatima isipotee ya aliyokuja kwao kuachia nini. Nimewachia kusambaza injili baada ya kuondoka. Sasa kwa sifa hizi hawatatimiza jambo langu, kusudi langu mimi nitakufa wakiwa na sifa namna hii. Hajanielewa sana.
Lazima ujue namna gani nalilinda kusudi, na ukiwa na mtu jua namna gani alilinde kusudi, kwa sababu usipolilinda kusudi umeanguka. Na kinachomwangusha mtu kwa haraka ni kuto kulilinda kusudi. Sio shida kutembea kwenye kusudi, kulilinda kusudi unaweza ukapigana vitu ukaketi kwenye njia ya kusudi, lakini usililinde kusudi lako likaondoka. Kuna wakati wa furaha na wakati wa majonzi. Usipende wakati wa furaha. Ushauri wangu, usipende wakati wa furaha, acha uje, kwa sababu ukipenda wakati wa furaha, wakati wa majonzi utauza kusudi kwa sababu ya kuitafuta furaha. Wakati wa furaha uje kwa sababu mbingu zimetaka uje, na uje kwako na utafurahi. Ukija wakati wa huzuni unasema ndo jambo langu, furaha ni baraka, ila jambo langu ni kupigana. Wa Mungu anasemaje? Mtendakazi anastahili posho. Kwa kama ni mtendakazi nitalipwa, lakini kazi yangu ni kuendelea kupiga kazi. Nitakapokuwa mchapakazi ndipo nitakapolipwa vingi. Kwa mimi ni kuendelea na kazi, haijalishi imeingia mfukoni au haijaingia, kazi yangu ni kupiga. Kuna siku nikasema hivi, nilihubiri kitu nikasema, kinachopokelewa kwa mikono ni kidogo sana, ila kinachopokelewa bila mikono ndio kikubwa. Amen. Akija mtu leo hii akasimama hapa akasema, mtumishi, mimi sijara, naomba pesa, nitampa 10,000, 20,000, 25,000, si ndio? Na kila aliyopo hapa ataona nimempa kitu, lakini huyu ameshafeli. Lakini atakayekuja akasema, mtumishi, nina njaa, ninaomba uniombee pesa, au niombee Mungu anipe pesa, au niombee malango ya fedha yaanze yafunguke, nimechoka kuteseka. Aliyesema niombee leo ataondoka hana hata shilingi 10. Aliyetaka cha mkononi leo ataondoka hana kitu. Kesho nani ana faida? Ndio maana nilisema kinachotafutwa kinachopokelewa kwa mikono ni kidogo. Unajua, niseme hiki kitu, walio makanisani hawana unyenyekevu wala utii, lakini walio mataifa na unyenyekevu na utii. Ndio maana leo hivi akatokea mwana Bongo Flava hapa, watamnyenyekea waimbaji wa Bongo Flava na kumuona kama ni mfalme au kama ni Mungu. Lakini akitokea mwimbaji wa Injili, warokore tuna tabia ya kusema mwana tutafika tu, ana uimbaji gani huyu? Wakati wana Bongo Flava, hata mwimbaji wa zamani aliyepita wanampa heshima, akifika sehemu wanafanya naye, wanaingia gharama za kurekodi naye. Leo hii akitokea mwimbaji wa zamani hapa, hata Joseph Nyuki, utamchukulia kama amekosa watu wa kupiga nao picha. Wenzake anashobokea kupiga picha, mlokole watakaopiga picha kwenye kanisa kama ina watu 100, ni watatu au wanne, wote waimbaji wana praise, watajiinua kwamba na sisi tuna Mungu, tuna Roho Mtakatifu, tuna uwezo wa kufanya, kwa sababu hawana unyenyekevu. Mwimbaji wa dini anafika kanisani na jina kwenye taifa analo na anafahamika, lakini hakuna anayemshobokea. Unafikiri ni nini? Usema hana kibali. Waliopo walio chini ni wajinga, wanasema wana Roho Mtakatifu, wanajiinua, hawataki kunyenyekea kilichoonekana, wanataka yani, anajiamini kwa kitu kilicho gizani. Akina Jebras waigizaji wanaenda Mbeya kula hela 2000 mbili ya kupiga picha nao tu, kupiga picha tu na Jebras ana ustaa wa kutisha wa kuwazidi waimbaji wa Injili hata kama ni wa zamani. Akina Seba anatokea Mbeya, watu wanajaa hivi, wanaenda kupiga naye picha, wapiga ngumi wale wanamsogelea na kaa naye kunyenyekea, kutaka kitu kwake. Wanaenda kwa wasanii. Usi alikuja msanii wa zamani, nilikuwa kwenye Bongo Flava, alikuja tumejazana studio, msanii hata nyimbo zake si miaka 4 zimeacha kusikilizwa.
Tuna huyu ani alifanya nyimbo mpaka alichoka, anaitwa Dulayo, kama mtu anamsikia, aliwahi msikia. Msanii alikuwa Dulayo, aliyeimba Mida ya Kazi, kama mtu amewahi kumbuka. Tunajazana studio Iringa, kisa Dulayo hapo amelewa, yani mng'ao wake, sisi underground tunang'aa kuliko yeye. Amechoka kama yani ni yule jamaa kama teja, lakini bado tulimnyenyekea kwa sababu tayari ana jina. Huyo Tanzania anajulikana, hata akipiga picha tu wanamtambua, hata kiposti wimbo akicheza Dulayo amecheza watamsikiliza kwa sababu tayari ni taa, anajulikana. Lakini sisi waimbaji wa makanisani, sisi wanakwaya wa makanisani, sisi wana praise wa makanisani, tunawadharau waimbaji wa Injili. Ni hicho ambacho ni ngumu kutoka. Ndio maana wanaojiinua ni wengi, kwamba wanatoboa kwenye gemu la dini la mziki wa kumwimbia Mungu, lakini mpaka leo wako chini kwa sababu wanacheza na hatima. Unapomdharau aliye na kitu kuliko wewe, unacheza na hatima. Amen.
Amen.
Unapomshusha aliye na kitu kuliko wewe, unacheza na hatima. We ni mwimbaji, amekuja Neema Mwaipopo, hata kuomba unajua ukifanya wimbo na Neema Mwaipopo, hata kama hujawahi sikilizwa hata kwenye mtaa, namna utakavyovuma ukisema Mariam ameimba na Neema Mwaipopo, wimbo hautakuwa sawa na ukiimba naye iti mtaani kwenu. Lakini atatokea Neema Mwaipopo kisa wa zamani, wala haumsogelei kwamba huyo wakati wake umepita, namtaka nani? Mimi namtaka sasa hivi, namtaka Joel Lwaga au Zoravu. Utawapata wapi? Ingawa huyu tu amekuja kwako, umeshindwa kushika. Anzia hata hapo. Napenda kufundisha, sio natoa mifano kwa na Bongo Flava. Naona wana unyenyekevu kuliko sisi. Sisi tumejaa kujinua tukizani kwamba tuna Roho Mtakatifu. Hajanielewa.
Kuelewa.
Sifundishi kwamba wale wako vizuri kuliko sisi, ila nazungumzia unyenyekevu na kukinyenyekea cha thamani. Imeandikwa mwenye heshima anasema mwenye heshima anastahili nini? Heshima. Ni Biblia imeandika, ametangulia na picha ya kwako. Ukiona umekutana na mtu yeyote aliye mbele yako, ni bahati yako. Ukimdharau mtu yeyote aliye mbele yako, umechezea bahati. Kwa maana unaweza kaimba na huyo Neema Mwaipopo wa zamani. Huyo asema kichwani kwangu kumejaa mashairi, asema moyo wangu ndio kwa moyo wangu si una amani, si ni wa zamani sana. Ukaimba naye huyo, Bahati Bukuku atakuona, Rose Muhando atakuona, Shusha atakuona, wanamjua ni star mwenzao. Mastaa wote watakuona wa zamani, akina Neema, akina Martha Mwaipaja watakuona, kwa maana wanamfahamu yule mama, wanamjua ni star. Lakini kuna sehemu anatokea watu hawashoboki hata kwenda wala kumsogelea, kwa sababu kiburi kimejaa kwa watu wa Mungu. Hatima haitaki hayo. Hatima inataka unyenyekevu, hatima inataka utii, hatima inataka kujishusha, ndipo utatembea kwenye hatima. Utaraumu kwamba Mungu anioni, utasema Mungu anitazame, lakini unatembeaje kwenye hatima? Anapokuletea watu waliokuzidi unawachukuliaje? Yesu alimheshimu kila mtu, aliwaonea huruma mpaka ndege. Maanake aliwaheshimu mpaka ndege, walipojikwaa akawasaidia. Amen.
Amen.
Tumejaa ubaguzi. Tunaangalia unataka ufike uwe Marekani wakati hujaanzia kupanda ndege uwanja wa Nyerere. Jumapili ufike Marekani bila kupanda uwanja wa Nyerere ndege? Lazima uende pale ukaruke na ndege ndio utafika Marekani.
Lazima ardhi ya Tanzania, viwanja vilivyojengwa Tanzania uvikanyage na ndege zao. Amen.
Amina.
Mimi nitalipa dola, napanda ndege ya Marekani. Sawa? Basi Marekani. Kila kitu kina sehemu ya kuanzia. Nazungumzia hatima leo. Unyenyekevu kwa waimbaji, unyenyekevu kwa wana praise, unyenyekevu kwa wanakwaya haupo. Nakumbuka mimi nimefanya dharau hiyo kwa Atosha Kisava, sio namfahamu. Hiyo dharau nimewahi fanya. Alikuja Iringa, wala sikupiga naye picha, nikasema nitakuwa star tu. Nimewahi fanya na nikachunguza, sio mimi, tulikuwa wengi kipindi hicho, na sio hapo, na sehemu nyingi nilizopita nikaona wengi wanafanya upumbavu nilioufanya mimi. Mmoja wao wa anga wa hilo jambo mimi nimehusika. Yule ni dada, sio mama. Amekuja mpaka kwa mchungaji wetu, amekaa kwa pasta, hatukwenda hata kumsalimia. Wenzangu anapiga picha, mimi ndo nikawa mpiga picha kwa mimi siwezi kupiga na Atosha Kisava, mimi nitakuwa star tu na mimi. Ujinga na uchanga wa kiroho ulinichanganya, lakini sikutambua kwa ningekuwa mtu mwenye akili ningembembeleza hata angeingiza maneno mawili kwenye wimbo wangu nikaposti kwamba Lameki na Atosha Kisava wimbo umetoka. Kwa kipindi kile alikuwa juu sana, ningeiti, ningemwambia mama, nitoe, niko hapa, maisha yangu ni hivi. Akatazama uwezo wangu, huenda angenitoa. Ila kwa sababu ya dharau na uchanga wa kiroho, kukosa unyenyekevu, kujiamini kwamba na Roho Mtakatifu, nikaiacha nuru ikapita. Na waliopita katika anga hilo ni wengi ambao zimetokea nuru kwao zikapita. Wengine wamepiga picha tu na msanii, ila hawajawahi muomba hata korabo. Amekuja kanisani kwenu ameimba, hata kumuomba urekodi naye hujawahi. Wana Bongo Flava wanabembelezaga korabo na msanii, bora ukatamka tu neno kusema tu yeah, inatosha. Wanafurahia kuwepo tu sauti hii, wakasema aliyeitikia hapa ni Mariam. Kwa umaarufu ule kila trend. Mtu anakuambia basi Mondi, sema tu haujui. Itaonekana tu amesema haujui, imemaliza. Ndio maana kuna video zingine unaona msanii mkubwa anaonekana tu hajaimba. Kuonekana kule kunafanya ule msanii mdogo ajulikane, aende mbele zaidi. Mimi nilikuwa mataifa, nilikuwa naona kila wimbo wa watoto wa Diamond wadogo ambaye alikuwa anawalea kimziki, alikuwa anaonekana kwenye video, lakini kwenye nyimbo haimbi. Kwa nini anaonekana kwenye video? Alikuwa na wasupport kwa uwepo wake. Star yeyote kwenye jambo lako kuna kitu kinaenda. Vile tunavyotengeneza mikutano kuwaita mastaa wawepo, watu waje, lakini waumini hawachukui ile picha. Kwa nini wachungaji wanamtafuta star aje kwenye mkutano? Kwa ajili ya kuvuta watu. Aha, mimi nikambembeleza nikaimba naye wimbo, sitakuwa zaidi. Hajanielewa bado. Anakuja nani? Anakuja sasa hivi anakuja labda Masa Mwaipaja. Masa Mwaipaja au anakuja Shusha. Natafuta yangu 200,000, nitambembeleza hata kwa 100,000, 50,000 nitalipia studio, nifanye naye wimbo tu. Unafika na mbembeleza, mama nitamani ufike mapema, au dada nitamani ufike mapema, naomba, nipo chini ya miguu yako, sina hela ila nitakupa ya nauli, namshirikisha. Siwezi kukulipa nauli yangu hii, twende studio. Ukaingiza maneno mawili hata kwenye kuitikia tu pale, ukaitikia tu pale basi, hata ukiwa umegunaguna tu, mimi nitaridhika. Ya ule unyenyekevu, yale mafuta yatafanya kazi kubwa kwenye wimbo wako.
Au shusha, sinajulikana sauti yako eh. Ukasema tu haleluya hata mara mbili, watu wajibu mbona kama niongea hapa ni shusha. Na wewe ukiwa na rekodi nani anachukua ka video ka simu, haleluya, huko umemchukua ka video, siku umeshoot, anaposema haleluya napapatia ka video kake kale kale. Kwani usishinde? Kinachokusaidia ni ule unyenyekevu. Nuru imekuja, tatembeaje kwenye nuru? Waimbaji tuna maarifa, tutateseka sana. Watu wa dini wa duniani, mimi nimetoka huko, wale wanateseka. Anakaa miaka 4 chini ya mtu, kipaji anacho, sauti anayo, miaka 4 hajatoa wimbo, hajasikika. Miaka 5, miaka 6 yupo chini ya mtu anaimbia, hajatoa wimbo, ana manyimbo kibao studio, hata kuona picha yake mtandaoni hauoni. Anakaa na wasanii wakubwa, hata kuona akaunti yake hauijui, hujawahi msikia hata sehemu moja, lakini msanii mzuri wakimtoa leo hii utasema wote waliotoka wajui. Anavum.